Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hakuna kuchagua kazi, sasa hivi kazi hamna.
Mara nyingi mnaweza mkawa mnashindana mara nyingi sana.
Ngara mtoni, ngara mtoni, ngara. Sister ingia ukae ngara mtoni hapo.
Sio vichaa kama wa kiume.
Unawaza nini kuhusiana na ajira? Wahenga walisema kimfaacho mtu chake.
Ngara mtoni, ngara hiyo. Wala ngara mtoni, ngara mtoni. Ngara mtoni, ngara mtoni, ngara. Sister ingia ukae ngara mtoni hapo. Anko ngara mtoni. Ingia ukae blaza ngara hiyo. Ngara mtoni, ngara, ingia blaza ngara hiyo hapo.
Baadhi ya kazi zimeonekana kufanywa na wanaume peke yao. Kutana na Mama Kaila ambaye ni miongoni mwa wanawake waliothubutu kujitoa muhanga na kufanya maamuzi ya kuwa kondakta wa daladala bila kuangalia jamii itamchukuliaje. Nini kilimsibu hadi kuanza kazi hii?
Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza nguo, nikawa nipitie katika changamoto watu vile wanavyokopa, mtaji ukawa umekufa. Nikaja nikasema eneo sasa kazi rahisi hapa ni kuwa house girl. Nikawa house girl, baada ya muda tena nikaona mtango ameshakuwa ameshachangamka. Nikamuomba dereva mmoja tunaishi naye jirani, nikamwambia naomba nitafutie kazi. Akaniuliza daladala utaweza? Nikamwambia hakuna kazi nashindwa isipokuwa kazi hiyo moja tu ndo nayoshindwa. Hata nilikuwa sina gari naitiwa tu gari, njoo amshe, njoo amshe, nikapata hilo jina la kufanya la kuwa hivyo kondakta wa daladala.
Zipi changamoto anazokutana nazo?
Kwa kweli kinachonikeraga ni matusi. Hiyo sisemi dhambi. Yaani ile mtu kuniita sijui malaya, sijui nini. Yaani hiyo inaniumiza moyo sana na kunikatisha tamaa saa nyingine. Yaani ile tunasema anyway, ngoja nikafanye kazi kwa sababu ni mama wa familia. Nikisema nikae ni ngumu. Lakini kweli matusi nini? Kinachonifurahisha ni pale ninapopata riziki jioni ya kutosha, naenda nyumbani na furaha kutoka naishi na ndio hicho kinachokunifurahisha. Unajua pesa ndio sabuni ya roho.
Lakini hapa Mama Kaila anapata wasaa wa kutoa ushauri kwa wanawake wengine.
Na washauri wanawake waliokaa tu nyumbani kwa ushauri wa bure, na washauri wafanye kazi, kwa sababu kuna leo na kesho. Huyo unayemtegemea kuletee ghafla hayupo, utaendeshaje familia? Ndio unabaki kuona watu wanaanza kuteseka, watu wanaanza kuombaomba, watu wanaanza kuwatoa mtaani, kitu ambacho hakipendezi. Maadamu umepewa mikono, nguvu na miguu na akili, ni vyema ufanye kazi. Yaani bora hata uje useme jamani, hata umuombe hata mwanamke mwenzako, jamani naomba nishauri nifanye biashara gani? Naomba unibebe kwenye biashara, au naomba niwezeshe hata kamtaji hata kama ni 10,000, hata 10,000 inazalisha. Hey, hata 5,000 pia inazalisha, ni uwezo wako. Ukiona umeshindwa kabisa, kuna vile shughuli vya nyumbani. Unaweza kumwambia mtu maji hata ndoo 2 au ndoo 6 akupa buku, umeingiza. Sio sana ungekaa. Ukamfulia mtu umeingiza. Kuna wale ambao hata ufanye usafi hawawezi, wanatafuta watu. Unawafanyia pia umeingiza siku, sio sawa na kukaa hivi asubuhi mpaka jioni.
Dereva naye akawa na haya ya kusema.
Huduma nazotoa kondakta mwanamke ziko vizuri. Maana kwanza ni msikilivu na anaweza kuongea na abiria vizuri na kauli yake inakuwa ni njema. Kwa hiyo ndio hicho tunachokipenda sisi. Na kondakta wa kiume mara nyingi mnaweza mkawa mnashindana mara nyingi sana. Maana wote mnalingana, afu mnaweza kama mnabishana kitu kidogo. Hiyo ndio changamoto. Lakini wa kike kidogo unaweza kumuelekeza akakusikiliza.
Baadhi ya abiria wanaobebwa na kondakta mwanamke Mama Kaila, wao wana maoni gani?
Kwa ujumla wanawake ni wapambanaji na vile vile sio wakorofi kama wanaume, na lugha nzuri, sio lugha chafu.
Naona kama wako vizuri kwa sababu kwanza wana nidhamu, hawatukani. Wafanye kazi kwa sababu kazi hakuna kuchagua kazi. Sasa hivi kazi hamna. Kwa hiyo afanye ile watakayepata kwa sababu ni ajira kama ajira zingine.
Mimi huduma nazoziona wanawake wanazozitoa makondakta ni nzuri. Kwanza hawana kauli, alafu sio vichaa kama wa kiume. Maana wa kiume wanakuwa hawanaga busara, wanakuwa wanafosi. Hata kama unawaambia jamani, sisi tumeongea kule chini kwamba mimi na kiasi fulani, wao ukishapanda kwenye gari mkiwa wakati njiani wanatoa, wanawaambia abiria Toeni hela. Ukimwambia mimi tuliongea na wewe, wanakuruka, wanakuwa wakali sana. Lakini wanawake ukiwaambia mami tu unanikumbuka mimi niliongea, anakuwa anaachia hapo, anakuwa haendelei kukusumbua, mnakuwa mnaenda. Lakini katika huduma ya wanawake mimi naona ni nzuri, kwa sababu wao ni wakarimu na ni wasikivu, wanasikiliza abiria zao. Lakini wanaume ni wakorofi sana. Kwa hiyo tunaona kwa wanawake kama wao ni wazuri kama wakiwa makondakta ambao ni wastaarabu kabisa kama tunavyoona, tofauti na wanaume ambao makondakta ambao wanakuwa ni wanajibu jeuri. Wanajibu jeuri.
Dhana ya ukosefu wa ajira miongoni mwa jamii ndiyo chanzo cha kuibua wanawake kufanya kazi zinazodhaniwa kuwa ni za wanaume pekee. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward.